Mimi wacha niwaambie hapo ukweli. Mimi hii shida ya Wajaluo na Wakikuyu wakati wa baba ya Raila Odinga na baba ya Uhuru Kenyatta wakikosana, sisi hatukukuwa. Wakikosana sisi hata hatukuwa tumezaliwa. Shida ya baba ya Raila na shida ya baba ya Uhuru Kenyatta sisi wasituletee, sababu ni historia ya ukumbavu. Wacha nikwambie, kule Tanzania kuko na mzee anaitwa Nyerere. Nyerere aliunganisha Tanzania, wakaongea lugha moja, wanajiita Watanzania. Hapa baba ya Raila Odinga na baba ya Uhuru Kenyatta wakakuja kutuletea ukabila, ndio maana tunapigananga kiukabila, wakiendelea kutuibia. Wanatuibia kiukabila, alafu hapo uko busy ati mimi ati nachukia Mkikuyu, na wengi wenyu hapa mnafanya kwa makampuni ya Wakikuyu. Saa hii Wakikuyu wakiamua ati muende, sijui wote mngetenda Siaya. Tusituambiana hapa ukweli, tuambiana hapa ukweli. Mimi siongei lugha ya ukabila, lakini wacha niwaambie kitu moja wananchi. Wanasiasa wamekuwa wakitumia lugha ya ukabila ili kushika akili yako. Hakuna maendeleo wanafanya, wanakuja kukwambia ukabila, ukabila. Mimi wacha niwaambie leo, hata 202 hawa Wakikuyu mnasema walishika mtoto wetu wa Marwa wakamwonyesha vice president ndio hii, na akakuwa vice president. Kuna Mjaluo alishika mtoto wetu akamweka vice president? Bwana, msitulete bwana. Ai. Msitulete. Hakuna. Mimi nataka kuambia hapa ukweli. Mimi kama mimi mtu mwenye natoka Western.
Deno, Deno, Deno. Ni Mjaluo mgani mwenye alikuwa president?
Vice president.
Ndio nakuuliza, Mjaluo mgani mwenye alikuwa president na ashike Mluhya kuwe deputy president?
Ni sawa, sasa umeuliza swali, wacha nikujibu. Wacha niwaambie. Kwa hii wakati yote, si Raila Odinga amekuwa akisimama urais? Ashaichukua nani Mluhya akakuwa vice president?
Musalia Mudavadi, wewe.
Musalia Mudavadi kwa muda alipita. Alipita akakuwa. Sasa acha niwaambie, hiyo shida yenu mnanipigia kelele. Mimi nataka kuambia mandugu zetu, nataka kuambia mandugu zetu, protect me tafadhali, hao watu wananipigia kelele.
Order, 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 order. Kuna point of information ni watu watatu tu. Information. Wewe yako ni information, yako motion ni information. So utakubali kwa hizo zote information, unakubali gani? Hii moja.
Asante sana Mr. Speaker. My brother Deno, wacha kudanganya wananchi. Waluhya wakati Raila alisimama ilikuwa walisimama na Musalia Mudavadi 27. Aliweka Mudavadi kama running mate yake. Baadaye hawakupata. Baadaye akaweka yeye kwanza mtu amba- wa- wa- wacha nikwambie leo. Kwanza mtu ambaye angekuwa prime minister ingekuwa William Samoei Ruto. Lakini Raila aliruka Ruto akapatia Musalia Mudavadi. Wewe mzaliwa wapi bwana? Tumia akili.
Asante.
Members, members, acha ni inform. Kuna unajua kwa bunge the kitu yenye Deno hawezi kubali ni point of order na ama question. Hiyo ni mimi naamua. But kama point of information, ukiingia hapa point of information, lazima niulize Deno. Kama anakubali, kama anakataa, power ziko kwake. But kama ni swali ama point of order, lazima uulize.
Na nimekuambia, na nimekuambia. Nimekuambia.
Asante sana. Mimi nataka hapa kuambia ukweli na ukweli wangu utaremain. Hawa watu wa Mount Kenya ni watu waungwana sana na ni watu wazuri zaidi. Wakikuyu ni watu wazuri sana.
Na mimi nikiwaambia Wakikuyu ni watu waungwana. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, tafadhalini, nyinyi ni mandugu zetu wakubwa, sisi watu kutoka Western, na nyinyi ni Bantu kama sisi, nyinyi ni Bantu kama sisi. Wakati Mwai Kibaki alishikana na Wamalwa, Bantu kwa Bantu, tunataka 2027 tafadhali msiwache mandugu zenyu kule Western waende kuangamia na Nilotes. Mimi ninajua Nilotes wanapenda kupiga kelele lakini kura hawana. So nyinyi mtapiga kelele, lakini mimi nataka kuambia leo, sisi kama jamii ya Western hatutaachana na Wakikuyu. Nyinyi watu wa maji, teteni Wakikuyu ni wabaya. Na mimi nataka Wakikuyu wote wameajiri watu wa maji, wote wafutwe kazi, waende watafute mahali pengine. Mfutwe kazi, muende mtafute huko Kalenjin land, mtafute kazi, msituletee bwana.
Na wewe kati yako nani alikuwa anafuata mwingine?